Nam, tuelekee Taita Taveta. Mfalme wa Lesotho Letsie wa Tatu alikitembelea kijiji cha Kimarigo kwenye kaunti ya Taita Taveta ambako alitoa ahadi kama balozi wa usalama wa chakula chini ya shirika la kitaifa la AMREF kuwaunga mkono wakulima wa eneo hilo. Huku uhaba wa chakula ukihofiwa kutokana na tabia nchi. Ziara hiyo imeangazia juhudi zinazozidi kuimarika barani Afrika za kujenga ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na kuimarisha usalama wa chakula. Eunice Omolo na maelezo zaidi.
Ukosefu wa usalama wa chakula unaendelea kuwa tatizo kubwa duniani, huku zaidi ya watu milioni 318 wakikumbwa nalo mwaka 2026. Afrika ndio imeathirika zaidi, ambapo watu milioni 175 wanakabiliwa na ukosefu wa chakula wa kiwango cha wastani hadi kikubwa, huku karibu asilimia 60 ya wakazi wa bara la Afrika wakiwa katika hatari ya kukosa chakula.
We want to support how communities access food. We want to support how communities, the quality and quantity of food that is available at community level. We want to access system stability in food production that has been extremely erratic as a result of climate change. And we also want to promote sustainable livelihoods and alternative livelihoods in terms of food access.
Takribani kilomita chache kutoka mji wa Taveta, kaunti ya Taita Taveta, ni eneo lenye rutuba la Kimarigo. Mashamba yake hunufaika na maji yanayotiririka kutoka mlima wa Pare nchini Tanzania, maji yanayoleta uhai wa mashamba ya mpunga eneo hili.
Wakati wa mvua zikinyesha sana sana kutoka sehemu ya juu ya Tanzania, waga ile mafuriko inashuka. Sasa ikishuka inakuja ina land kwa shamba zetu huku, unakuta ile chakula ambayo isiweza kuvumilia maji mengi, ile chakula inaharibika, inakuwa ni hasara.
Kwa miaka mingi wakulima wa Kimarigo wamekuwa wakitegemea maji hayo kulima mpunga. Mtandao wa mfereji na kingo za mashamba husaidia kusambaza maji kwa ufanisi na kuongeza uzalishaji wa mpunga katika eneo ambalo awali lilijulikana kwa kilimo cha mahindi na maharagwe. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa isiyotabirika, wakulima wengi wameanza kuacha mazao ya jadi kama mahindi na maharagwe na kuelekea kwenye mazao yanayoweza kustahimili mafuriko kama mpunga.
There is a hunger, where there is hunger type situation, of course we need to bring food and we have to respond. But in between, we have to invest on durable solutions. The durable solutions means investing in farmers, finding out what type of soil can actually produce what type of grains better, what type of seedlings can actually produce better with the less use of water, for example.
Pamoja na mashamba ya mpunga, pia kuna mashamba ya migomba inayoongeza uzalishaji wa kilimo katika eneo la Kimarigo. Lakini mafanikio haya yamekuja sambamba na changamoto mbalimbali.
Katika kilimo hiki ni kizito, kinahitaji fedha na mbegu, kinahitaji mbolea, kinahitaji pia na soko liwepo. Sasa kwa kipindi kile cha nyuma ilikuwa tukilima, wa majirani zetu wanatoka Tanzania wanakuja kutuchukulia kwa bei mbaya, mabrokers yao.
Wakulima wanasema wanakabiliwa na athari zinazoongezeka na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na mvua zisizotabirika, mafuriko ya mara kwa mara na uharibifu wa udongo. Changamoto hizi zimeathiri uzalishaji wa mazao na kuhatarisha maisha ya jamii zinazotegemea kilimo.
Kuuza mpunga tulikuwa tunauza kwa ujazo, tukakuja tukaanza kuuza kwa kilo. Baada ya wafanyabiashara wengine wa kutokea Mwea, sehemu za Mwea za Kisumu wakawa wanakuja. Ile kipindi kile cha nyuma Tanzania walikuwa wanakuja wakichukua kwa kujaza magunia. Sasa tukaanza kubadilisha soko kuuza kwa kilo.
Kutegemea madalali kulimaanisha wakulima wengi walibaki na mapato madogo licha ya juhudi zao. Hatua mpya ilianza wakati Mfalme Letsie wa Lesotho, ambaye pia ni balozi wa shirika la kimataifa la vyama vya Msalaba Mwekundu, alipotembelea Kimarigo. Katika ziara hiyo, mfalme alizindua rasmi kiwanda cha kuchatua mpunga, mradi unaolenga kuongeza thamani ya mazao ya wakulima kwa kuwezesha kuyachakata hapa nchini badala ya kuyapeleka Tanzania.
Today I have seen that with the right partnership, with the correct effort, African farmers can actually produce food for themselves, for their community.
Kiwanda hicho kinatarajiwa kuwezesha wakulima kupata mapato zaidi kutokana na mavuno yao, kupunguza upotevu wa mazao na kuboresha ubora wa mpunga unaouzwa katika masoko ya ndani na ya kikanda.
Hii kiwanda iko na manufaa sana. Tutahudumia wenyeji wa hapa, wale wanakuza mchele hapa, tutakuwa wanakuja, tunawalipisha ile inaitwa tunalipisha milling charge, alafu wanapata kuendelea mbele, alafu soko watapata, manake watu wengi wanahitaji mchele hapa area ya Taveta na kwingineko.
Kuongeza thamani ya mazao ndani ya Kimarigo kunawapa wakulima motisha ya kuweka zaidi katika kilimo chao. Mbali na mpunga, wakulima pia wamepanua shughuli zao kwa kulima alizeti. Zao hilo hustawi katika eneo hili na linatarajiwa kuongeza kipato kupitia uchakataji wa mafuta ya alizeti na ufagashaji wake. Miradi hiyo inaungwa mkono kupitia ushirikiano wa AMREF, shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na ufadhili kutoka British Red Cross. Lengo ni kuimarisha ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na kuhamasisha kilimo endelevu kwa jamii zinazokabiliwa na athari za mazingira.
And I am hoping that you graduates who have been given the skills to go out there and do the same, you will be able to put your skills into good use so that you produce good food, nutritious food for your communities and for the country and for the continent.
Katika Kimarigo, simulizi linaanza kubadilika kutoka mazingira ya hatari kwenda kwenye ustahimilivu na kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo endelevu. Kupitia maji yanayotoka milimani, ubunifu katika kuongeza thamani ya mazao na uongozi wenye maono, wakulima wa eneo hili wanaandika ukurasa mpya wa matumaini ambapo mabadiliko ya tabia nchi si tena tishio bali yanakuwa kielelezo cha maendeleo.
Mpunga ama mchele unalipa, lakini ni kwanza ufuatilizie na ufuate taratibu vile zinavyotakikana. Unaona? Sasa kikubwa kilio chetu kwanza ni serikali itushike mkono, mbolea na mbegu zikuje kwa wakati sana.
Wakulima katika kaunti ya Taita Taveta sasa wana matumaini kuwa mikakati na miradi ambayo imewekwa sasa itaweza kuimarisha katika uchumi chao na kuongeza mapato yao katika kilimo. Eunice Omolo, KTN, kaunti ya Taita Taveta.
Na mtazamaji.